Ndako. Kifaru Bulo yuko juu juu, goalkeeper bora ambaye anakuja Kifaru Bulo anaambia mtumieni akili. Mazuo anafariki lakini
Kombe yetu tunataka. Tunataka.
Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Kasako Media. Bana, mimi ni J4G nakuletea mechi live hapa, mechi ya urafiki, mechi ya utani, mechi ya ushindano mkubwa sana kati ya timu hizi mbili. Ni Kasako team pamoja na Comedy team ambao wanakuja kuonesha mchezo wao kwa mara ya kwanza kampini Nyarugusu hapa kwenye uwanja wa L ya 3 almaarufu wa Bajuma. Tunakuja kushuhudia nani atakuwa mshindi kwenye mechi hii hapa. Hii ni mechi kubwa sana ambayo watu wanakuja kuchuana
Njoo upande wa
kwa zamani kubwa sana na kwa dhamana ya 200,000 shilingi za Kitanzania ziko mezani, na mshindi wa kwanza basi atakwenda kuchukua zawadi hiyo na kupelekea watu maalum wasiojiweza. Bana, mimi ni J4G Juma Rujo nikiwa na Robert tunakuletea mechi live hapa kwenye uwanja wa Bajuma na kwenda haraka haraka na kikosi cha Kasako team. Namba 1 Yodi akisimama golini kule, akijafuatia hapa Boso akivalia nambari 19, bila kumsahau Mayembe akivalia namba 3, Lopapi Bashilambo akivalia nambari 10, Kaduna akivalia nambari 13, Ishara Update mwandishi huyo hapa anachukua sana nafasi ya mipira, lakini leo tunakuja kumuona Ishara akivalia nambari 18, bila kumsahau CD Pro director huyo hapa akivalia nambari 7, Chazi Lari ni kapteni, huyu ndio nahodha ambaye anapeleka timu hii hapa ya Kasako team, bila kumsahau Roy akivalia namba 5, Alex akivalia 11 na Samueli. Tunasubiria tuweze kujua nani atakaye toka mshindi. Kwa haraka haraka kikosi cha comedian anasimama pale Kifaru Mubulo jamani, Sombe Alala akivalia namba 30, Mbosokani shabiki sugu comedian Chawa wa Alliance de Force akivalia nambari 8, Saidi akivalia namba 20, Anyanga. Anyanga huyu hapa ni mzee wake wa Gatuso Anyanga, huyu hapa ni Anyanga mwenyewe akivalia namba 4, Duni akivalia namba 5, Gewinge akivalia 17, Jean Marie akivalia 19, Ben Aiza Benoit akivalia namba 3, Mwingi huyu hapa akivalia nambari 2. Huyu na mashaka nayo Mwingi huyu hapa. Haya bwana. Japsi anavalia nambari 10, Gatuso Anyanga nahodha. Kama nilivyokuambia kuna Anyanga na kuna Gatuso Anyanga ambao wanafanya kuwa mechi ya leo inakuwa na upinzani mkubwa. Ni mtu na babake, mtu na babake ya mamaza mechi upande wa comedian, bila kumsahau mwamuzi wa kati akiwa ni Clementine akisema nafasi yake vizuri na kipenga mkononi kuweza kuashiria mechi inakuwa na usalama na ulinzi mkubwa sana, bila kumsahau Mwenda Pole akichukua kibendera na Msambia akichukua kibendera kwa kuleta utulivu mkubwa sana kwenye mechi.
Changamka, muda unaenda.
Maana baki hapo hapo tuweze kusubiria nani atoka mshindi ndani ya dakika 30 za kipindi cha kwanza na 30 za dakika ya pili. Namuona Gatuso anaingia na mwembe nyingi sana. Gatuso Anyanga. Bana
Hana jina. Subiri kidogo, wewe ni mchezaji utapata. Yaani tuwapatie marefa maji alafu mtu
wanaingia katikati kama unavyoona nilivyokuambia, mwamuzi wa kati Clementine ndio ambaye anashikilia mpira mkononi. Mwenda Pole atakwenda kulia, atakwenda kushoto. Ataingia nafasi ya kwanza, ya pili. Line 1 hatujajua ni nani, lakini tunasubiria tuweze kujua kati ya Mwenda Pole pamoja na Msambia nani ambaye atabaki kati line 1 na line 2. Kocha wa timu ya Kasako team bila kumsahau ni mume wa mtu Erasto 4G akisema kama kocha wa timu ya Kasako team. Na nafasi ya pili huku Timu hii hapa ya Comedian anasimama Spy Director aliamua kufuata watu wake na kuwaelimisha, mwambia sio tu kamera, dhidi ya kamera naweza nikashika hata uongozi na walimu kila mambo zake. Lopapi Bashilambo alijitahidi kufuatilia mali lakini ikawa ngumu sana, nikawa nzito, basi Gatuso akawa amemnyang'anya mali. Hatari katika lango la Comedy. Alexia akiwa na mali, piga chenga nzuri pale, imekubali, piga ndefu sana kule. Side Pro. Mali imezama nje, ni goal kick, faida kwa timu ya Comedian.
Hadi nibadili channel kwa ajili ya kuchukua sauti yako.
Mali imezama nje.
Samahani, amaliza dakika ngapi kuanza mpira?
Mbwembwe ni nyingi sana. Mali ipo kati. Kacheza ndivyo sivyo. Amenyang'anywa mali. Poso. Piga ndefu sana kule kumtafuta Gatuso Nyanga, lakini bado Lopapi yupo makini. Mwamba ambao usiovunjika. Amesema imara na kuzuia mali ile baba mzazi na kupiga kati. Lakini bado amepoteza mali. Merudia. Anaangalia nani? James anarudisha nyuma huku. Pandisha ndefu sana kule kati. Merukwa kule na kichwa kizuri sana. Na Kaduna. Namuona Naoza anakuja kupata maji baada ya dakika 3 tu ya mchezo. Naoza anaona hali sio nzito, jahazi linataka kuzama, lazima haja tetee. Ni Charles Larry nambari 9 Naoza wa timu ya Kasako team. Mali imerudi nyuma, kampa nambari 5, karudisha huko Comedian Mbosso Khan, piga ndefu sana kule. Wingi Kibendera anapandisha mkono tayari, mwalimu Lopapi ameshachezeana madhambi na ni free kick faida kwa timu ya Comedian. Baada ya Lopapi kuchezeana madhambi, Muhamudhi Clema akasema kuwa siwezi kufumbia macho, lazima niwe makini. Anapima toa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zimewania. Namuona Lopapi.
Sio hapa hivi muweke tu mbadilishe.
Lopapi amejipanga vizuri.
Namba 3. Si ndio mimi
Nyuma ya boli yuko nani yule?
nikishamaliza nabadilisha tena yangu.
Yupo nani?
Leo si ndio shobo zao, si ndio tunaambiwa tuite.
Utashinda kuelewa namba 8 namba nani?
Mwele nzi yenu ndio.
Ah, inakwenda. Piga ndefu sana kula tayari katika lango la Kasako team. Lakini Yori yuko vizuri sana, namba 1 huyu hapa golikipa. Kijana mdogo sana hivi ukimwangalia kama miaka 16, 17, lakini anaanza kuonesha vitu vikubwa. Anapiga ndefu sana kule kumtafuta. Yes, piga ndefu sana kule. Mali imetembea. Tunamwona Yambe mzee wa debedesha. Yambe mtaalam karudisha nyuma akapatia nambari 6. Mali bado anatembea. Amepoteza mali. Imerudia nambari 10. James anaangalia ni mpe nani? James kapiga ndefu sana kule kumtafuta nahodha Gatuso Nyanga, lakini tayari mwalimu ameshafika kisiki kigumu ambacho kinakataa kupasuliwa hata kwa poso au kwa jembe au kwa shoka. Si mwingine Lilo Papi mlinda mlango ule, piga ndefu sana kule hatari katika goal! Goli nzuri sana. Comedian wanaongoza. Bao zuri sana. Naona waigizaji ni wengi mpaka kocha anaingia uwanjani. Anakuja ya kifaro wa bulo, anawaambia tumieni akili. Bado wapo. Sio kuigiza tu, hata mpira tunauweza. Sio maswaga tu, hata mpira tunauweza. Unamwona mpaka Misa Walimwengu anashabikia bao. Ni bao nzuri sana ambalo lilikuwa halina utata wote ule. Ni pesi. Bao nzuri ambalo alipata kipindi cha kwanza, na ni bao ambalo linafanya mpira uweze kurudi kati mpaka nyimbo za asili zinakuwa zinaimbwa leo ndio leo, leo ni leo. Mabadiliko naiona kwa mbali.
Tayari wameshapigwa bao moja. Namba ngapi? Nambari 11 ni mchezaji ambao kikosi chao kiko tofauti kidogo, alikuwa kwenye list ya nyuma lakini nakuja muona anaanza. Tunamuona mwamuzi kipenga cha moto kinalia na kumwamurisha nahodha aanzishe mpira. Lopapi mwalimu Eliminator baba mzazi anarudisha kati. Saidi amepoteza mali. Chukua nambari 10 James karudisha kwa Mbosso Khan. Mbosso Khan kapiga danana vizuri karudisha nyuma. Asante sana. Manjojo ameanza kwa Mbosso Khan baada ya kuongoza kwa bao moja. Nambari 5 huyu anatamba na mali yake Duni. Karudisha ndani tena katikati kule, karudisha nyuma huku kwanza kwa mlango nambari 4 Anyanga baba mzazi. Mali naishi. Mpira ukafika kati. Anyanga, kuna Gatuso Anyanga na Anyanga babake kapiga ndefu sana. Gatuso Anyanga kashika mali vizuri, pandisha ndefu sana kule kumtafuta nambari 2, piga kichwa kizuri, lakini tayari Yodi yupo makini sana, golikipa mzuri, piga ndefu sana kule, umetikiswa kwa kichwa. Side Pro mpira unazidi mguu spidi na tayari amecheza ndivyo sivyo comedian, mali imenyang'anya Side Pro na mpira wake. Poso Maps anajiita hivyo. Cheza ndivyo sivyo ndani kule katikati. Alex kapoteza mali. Nambari 11 anaonekana ni mchezaji mzuri. Mbosso Khan piga ndefu sana kule. Mali imezama nje. Mbosso Khan anabaki tu kuomba samahani kwa ndugu zake. Haraka haraka mali imeanzishwa. Rudisha nyuma Lopa Piba Shilambo anaangalia nimpe nani? Chazi wapi ulipo? Piga ndani. Richard Update ameonyesha pale uzembe kidogo, lakini Gatuso ameshafikia mali. Naoza ametereza. Ametereza na mali imenyang'anywa na huyo ni Gatuna. Majina za Kibantu haya. Bwana ukija kukosea vibaya unaongea matusi. Mali na kwenda kati. Lakini mpaka sasa tayari ubao umeshaonyesha kuwa comedian wanaongoza kwa bao moja dhidi ya Kasako timu ambao wako 0 mpaka sasa hizi hapa dakika kadhaa za mchezo wa kipindi cha kwanza. Mali imepiga tayari katika lango la Kasako team. Golikipa yuko makini. Mshike mshike. Mbosso Khan katoa pesi nzuri kupatia nambari 11 ambaye jina lake halijasoma mpaka sasa hivi kwenye data zetu. Cheza ndivyo sivyo. Mbosso Khan kacheza makosa, poteza mali. Mali Side Pro karudisha nyuma. Kaduna anaangalia ni mpirani, karudisha tena Side Pro. Side Pro kacheza ndivyo sivyo, mali kakuwa Kaduna bado anaishi nayo. Akarudisha kwa mwalimu Lopapi Bashilambo, baba mzazi. Baba mzazi kaonesha vitu vyake. Karudisha kati kwa nambari 6 huyu hapa Samueli. Samueli kapandisha kule lakini kapoteza mali. Gatuso Anyanga akacheza ndivyo sivyo, kapoteza mali. Poso karudisha kwa mwalimu. Mwalimu karudisha kwa nambari 6 huyu hapa Samuel. Mali imezama nje, ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Kasako timu. Mabadiliko yanaonekana. Naoza anakwenda nje baada ya dakika 10 za mchezo. Ubao umepandishwa na kuingiza nambari 2 baada ya kuona nahodha amezidiwa maji amekuwa mazito.
Nasema mtoto wale bwana.
Jina nani? Musa.
Moize. Ningesema manga vile. Karibu si ningesema manga vile.
Bato vraiment ensemble.
Namba ngapi?
Namba 14. Ishara pe. Yo mtangazaji.
Tuna nikwenda
Yona leo.
Amekwenda nje Chazilari na kuingia Musa nambari 2, amekwenda kumsaidia. Chazi anakuambia kuwa alikuwa vitani na anaamua kurudi nyumbani. Tunamwona nahodha Gatuso Anyanga amecheza ndivyo sivyo, amepoteza mali.
Msiponishuti hapo niko hapa nitawaua.
Tunamwona Musa anampatia Poso. Mpira umerudishwa kule na Anyanga, baba yake ya Gatuso Anyanga. Anapewa Gatuso. Gatuso anatamba na mali. Update anakuja anazuia, hapiti mtu hapa. Bora ngamia hafe, mali ifike, na mpira umezama nje. Mabadiliko tena. Kasako team.
Ingia, ingia, anatokea kule.
Ishara update anakwenda nje. Ishara amekwenda nje. Anaingia Germain, mchezaji nambari 14.
Ni watano tu mkitoa toa. Andaa hesabu ya namba 7.
Anakwenda nje.
Namba 7 out.
Mbosso anakwenda, sio Mbosso, Anyanga yule. Anyanga wacheza vizuri.
Tamunyaka. Ale ntoba tamunyaka.
Mali imezama nje, ni kona. Kona ya kwanza ya mchezo tunakuja kushuhudia hapa.
Tamunyaka. Ishara tamunyaka.
Tayari kitambaa ameshapewa.
Ele mechi hii sana. Ele mechi hii sana.
Lopapi Bashila nambari 10. Kocha wanawasiliana pale, nikimwona Raton Foji anapiga mahesabu nani hawezi kumtoa, nani aweze kumuingiza ili aweze kupata pointi 3 muhimu kwenye mechi ya Ithani. Piga kona nzuri sana kule. Hatari kule, golikipa yuko makini. Ametuliza mpira vizuri. Lakini wanasema mpira umeshazama nje.
Matano male manga mkalongo mabili.
Poso piga ndefu sana.
Isma tufike.
Mpatia Samuel, mali imetembea. Amepoteza mali Samuel, kachukua Doni.
Fika Isma fika.
Comedian Doni karudisha kwa Mbosso Khan. Mbosso Khan anaangalia wapi nipakue mali, wapi niweze kuficha mali. Karudisha kwa Said. Said piga ndefu sana kule na kuwa haina madhara yoyote. Golikipa amechukua kwa urahisi zaidi, moja kwa moja na kutuliza. Anaangalia. Piga ndefu sana kule. Ameutikisa.
Sasa ningekupaje na hujafunga?
Sam akampatia ule ule kile kile kibwana ambacho kinakuja kuleta madhara, lakini tayari ni tuta, ni offside. Alikuwa ameshaweka tuta pale, mwamuzi anasema kuwa sio zikafumbia macho, lazima irudie nafasi yake muhimu. Charles Lari ipo chini, anasema kuwa walikuwa wanipi mpira, sijui kwa nini. Anawalaumu ndugu zake, lakini mwamuzi, kocha, mwalimu anasema kuwa ningekupatia dakika 5 zingine ungefia uwanjani. Na ni kweli, kwa maana alitoka akasema kuwa nilikuwa niko hoi nitaka kufa. Bana, asante. Poso piga chenga, imekubali, amepoteza mali. Nambari 11 kile kile kibwana, piga ndefu, lakini Lopa Pipa Shilamo, baba mzazi yupo, anatia dhia mkubwa sana ambao unakuwa unasababisha kwenye lango hakuna madhara. Mali inazungusha kati kule, cheza ndivyo sivyo. Musa anashua pesi nzuri. Musa akarudisha kwa nambari 11 Alex. Alex kapoteza mali, lakini Musa akajitahidi, lakini kile kibwana lule lubwana au niseme yule mfungaji wa bao la kwanza bado anatamba na kumnyang'anya Musa mpira ule, rudisha mechi nyuma na kuja katika Anyanga baba yake Gatuso akasukumia Mbosso. Mbosso katafuta ndefu sana kumtafuta offside tayari. Kibendera line ya pili anasema kuwa tayari alikuwa ameshaweka tuta, na line ya pili amesimama Msambia. Msambia Kibendera ambaye anasema vizuri. Tunamwona nyuma ya mpira Lopapi Elimator nahodha baba mzazi, piga pesi nzuri sana kule. Musa yupo, Musa piga ndefu sana kumtafuta saa Side, inakuwa haina nafasi. Rusha ndefu sana kumtafuta yule bwana mzee wa mabao, mali haijafika.
Merudia kwa Mapso. Ai kipendo kimwite Poso. Ndivyo sivyo, narudia tena. Mbosso Khan. Mbosso Khan anapiga lakini kuna kuwa hakuna mtu tayari ameshafika. Lopa Pipa Shilambo. Le captain. Baba mzazi. Mali imefika ndani. Samuel akadusha nyuma. Piga ndefu, Mbosso Khan amekataa. Mbosso Khan anaonekana katikati na anaonekana kuwa ni mtu ambaye anaperform vizuri, japokuwa anakuwa na mbwembwe zake nyingi sana na kujiita kuwa chawa, lakini mpira ambao anaonesha bado yupo hai. Piga ndefu sana kule kumtafuta Gatuso Anyanga, lakini tayari Lopa pia ameshafika na kuweka kambi na kuweza kuzuia mali siende kwa wapinzani M23. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wanashambulia kama nyuki. Asante. Piga ndefu sana kule kumtafuta Side, lakini tayari Anyanga baba mzazi ameshakuwepo pale. Kampatia nambari 10 huyu. Piga ndefu sana kumtafuta Anyanga lakini hayupo. Amekuwa kwenda nambari 3 mwenyewe. Benoit pandisha ndefu sana kule, lakini baba mzazi yashafika na kuzuia mashambulizi yasiyo makali zaidi. Mbosso Khan. Mbosso Khan katuliza mali. Akapakua mbali, lakini Poso tayari ameshakuwepo. Au Maps anarudishia kati kwa Lopapi. Lopapi anatamba na mali. Anaangalia ni umpe nani, anatuliza vizuri mali, anarudisha kwa nambari 3 Mayembe, anarudisha kwa nambari 14. Mshike mshike unaonekana, mazambi yamefanyika pale. Ametendeka kule. Mwamuzi kibendera laini ya kwanza anasema kuwa amempushi kwa mkono. Mwamuzi. Mabadiliko kwa mara ya kwanza kwenye timu hii hapa ya Comedian. Nani anaingia uwanjani?
Mamu tulabe china uno.
Anaingia Jakasongo. Anaingia Jakasongo kwenda kuchukua nafasi ya nani? Nambari 8 huyo. Mbosso Khan anakwenda nje na Jakasongo. Jakasongo anaingia nambari 6.
Sola, obokia maobe, olipatalo.
Mabadiliko yamefanyika kwa mara ya kwanza. Mbosso Khan ameenda nje na anaingia Jakasongo. Vipi mwamuzi ameona kuna nini? Shida nini mpaka mwalimu anamtoa mchezaji ambaye kufanya vizuri, lakini hata Jakasongo anajitahidi. Subiri tuone. Namuona Gatuso Anyanga na mali pandisha ndefu sana kumtafuta lolo bwana la magoli, lakini tayari ameshashikwa na Lopapi Bashilambo na mali imezama nje. Ni kona ya pili ya mchezo, bado mali inaishi, kumradhi, sio kona. Piga ndefu sana kule, inakuwa haina madhara. Poso ameshafika. Poso mali imezama nje na ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Kasako team. Bwana, mimi ni J4G ambaye nakuletea mechi mpashara, mechi ya watani wa wajadi wa hapa nyumbani. Kasako team na comedian wa hapa nyumbani. Namba 3 anatamba Benoit. Jakasongo manjonjo mengi sana. Saidi amerudisha nyuma sana kwa nambari 5 kwa Duni. Duni anampatia Anyanga. Anyanga anapandisha ndefu sana kule kumtafuta mtoto wake Gatuso Anyanga, lakini Lopapi yupo pale anaishi. Lopapi ameanza nyuma sana kumpatia Yodi. Yodi anaangalia ampatie nani, kapandisha ndefu kule kati. Mpatia Kaduna. Kaduna kapiga ndefu sana mpaka kwa Jembe, aidha kaka Poso, piga kati kule kumtafuta Samuel Isma Kani. Isma Kani Samuel amempatia baba mzazi. Baba mzazi kumtafuta ndani Poso, lakini hakuna mtu. Mpira unarudishwa. Unamuona anacheza na mpira nahodha. Nahodha toa pesa nzuri sana kule. Kampatia nambari 14. Germain. Germain akapandisha kule kwa Roy. Roy kapiga danadana pale, mzee kongwe Anyanga, mchekeshaji wa zamani kidogo, kwa sababu tuna Gatuso Anyanga na Anyanga baba mzazi, lakini mbwembwe nyingi sana zinakuwa zinaleta madhara na ni free kick wamepata Kasako team. Mwamuzi anasema kuwa ni madhambi makubwa ambayo aliyofanya ambayo siwezi kufumbia macho kwenye kipenyo hichi hapa cha mita kadhaa.
Vua jezi bana, bapate ngina jere, vua jezi.
Mbona yatoboka hii?
Punguza jezi.
Nyemla.
Sasa inaleta maji ya kutomoka.
Baada ya kuhesabu miguu hatua 9 muhimu,
Ya maji ni machafu.
kipenga cha moto kinalia kule. Nani yupo nyuma?
Hiyo maji ishaharibika hiyo.
Mpira unapandishwa kule, lakini unakuwa huna madhara. Kaduso tayari ameshakuwepo. Anyanga. Hatari sana. Kifaro ameshika mpira na manjojo yote na kuonesha mbwembwe za huku na kule. Kifaro bwana. Ni mpira wa kwanza. Tunamuona Lopapin akifuata mpira huku lule bwana la bao la kwanza linamkimbiza kwa nyuma, lakini Lopapi akaona kuwa maji ni mengi kuliko unga, bora mpira uende nje, mimi nibaki mzima, na mpira umezama. Ni kona. Aidha
Sababu yangu bado haijafikia.
kocha anajiuliza nitumie mbinu gani ili niweze kupata pointi 3 muhimu. Mikono mfukoni, lakini inakuwa haina faida yoyote ile. Tayari tunarudi tena uwanjani kuja kushuhudia kipindi cha pili baada ya dakika 25 za kipindi cha kwanza kukatika. Na comedian kutoka na msumari wa moto ambao umefungwa na Jean Marie nambari 11 ambayo ilikuwa jina halijasoma mpaka sasa hivi, lakini tayari tunarudia, tunakuja kushuhudia dakika 25 za kipindi cha pili kuweza kujua itakuwaje, lakini mpaka sasa tayari wanaongoza. Tunakuja kushuhudia kocha Raston anafanyeje ili abandue bao, na tunakuja kumuona kocha Spy director atafanyaje ili aweze kuongeza bao la pili na kutoka na pointi 3 muhimu hapo kwenye uwanja wa L ya tatu almaarufu Bajuma. Kipenga cha moto kinalia kati kule kwa mwamuzi Clement. Line 1 akiwa Mwenda Pole na line 2 akiwa ni Msambia. Vibendera wote wawili. E bana, hii hapa ni Kasako Media. Mimi ni J4G nakuletea mechi live mbashara hapo kutoka kwenye uwanja wa Bajuma. Mpira umeanza nyuma. Nambari 3 kachukua mali vizuri. Beton bado anacheza nayo kupatia nambari 15 Gatuso. Piga ndefu sana kule, imerudia.
Raston.
Fika kwa 11 Alex. Alex amecheza ndivyo sivyo.
Kocha.
Amecheza mbali mpira na umekwenda nje mchezaji huyu hapa Germain. Mpira ambao mabadiliko, mchezaji anakwenda nje. Anakwenda nani? Oya, jina nani? Nani?
Oya, una danger.
Alex comedian. Kasako
Media.
Namba ngapi?
30.
Mabadiliko tunayoona hapa, anakwenda chini Yode nambari 1, anaingia Alex namba 30. Na tumekuja kushuhudia Samuel ameingia uwanjani na amekwenda nje nambari 6. Masamueli hawa jamani. Haya bwana, majina ya Kibantu hayo ukiatamka vibaya unaongea matusi. Anakwenda Samueli nambari 6 na anaingia Samuel nambari 18 wa Kasako. Ni majaribisho ambayo kocha ameamua kuyatumia ili kupata pointi 3 muhimu kipindi cha pili. Namuona Duni nyuma ya mpira. Huyu hapa nina mashaka naye kama msajiliwa amekuja kwa mkopo huyu. Piga ndefu sana kule. Imekataa kwa kichwa. Mshike mshike katikati inaonekana, lakini bado wamiliki ni Kasako. Piga mpira umepanda juu kwa juu sana kule. Mali imezama nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Comedian. Anakwenda nambari 14, karusha haraka haraka mali, lakini tayari imeshakwenda nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Kasako. Germain, kumradhi, Germain nambari 4 huyu hapa. Apiga vizuri kule, lakini Anyanga anaonyesha kipara.
Bado kina akili ya kutumia kwenye mpira, sio tu kwenye maigizo. Mabadiliko mwingine tena. Mwamuzi amekuja na maamuzi makali. Oya, jina nani?
Konde. Ingine karatasi ya.
Konde. Konde namba ngapi? 21.
21.
Jina?
Pere.
Pere.
Di baba. Hapana pere. 17.
Pere tu ya kawaida tu. 17.
Ya baba.
Tumeona mabadiliko huku Konde ameingia katika comedian, pia tumekuja kumuona huku mchezoni ameingia Pere. Yupo ana troti troti hata kuingia Kasako huyo timu. Jina la utani anapenda kuita Niga. Jina la kitofu anakuambia ni Pere. Haya bana, tuwenzetu kwenye mpira mbashara ambao unapigwa hapa kati ya Kasako team na Comedian Kampini Nyarugusu. Tunamwona Gatuso Anyanga kamtabalisha mtu. Mtu ametambaa kama mtoto mdogo. Gatuso Anyanga, nini umefanya wewe? Mwamuzi amesema kuwa ni mazambi ambayo siwezi kufumbia macho na ni free kick kwa faida ya timu ya Comedian. Anakwenda nje Toso.
Nyie watu wa Kasako mshatoa sana.
Unamtoa beki.
Anakwenda nje na nafasi yake anaingia Niga Pere, mchezaji umeipata
Hivi Kasako mnajua mshatoa ngapi? Eh? Unajua shatoa ngapi?
zaidi. Mali bado ipo kati. Tunamwona Konde Boy amezama nje na mali, lakini makocha wote kule simu zinakuwa anapigia mfumo nani? Makocha watulii, simu zinakuwa hapa na pale, wanapiga simu kwa makao makuu, huku bado tunabebelewa sana. Kulikoni? Raston anajishika kichwani huku, tukimwona Don Zedoni huku simu hazikatiki, anapigia mganga nini? Zedoni anawapigia mganga simu aweze kuongeza moto ili tuweze kuchochea kuni na tupate bao la kusawazisha tuwe 1-1. Kipindi cha pili dakika 20 za lala salama ambazo zinakuwa na huzuni mkubwa na kuwa na furaha kubwa kwa wale ambao wanaongoza na wanakuwa na kilio kwa wale ambao wanakuwa wanapigwa msumari wa moto mpaka sasa hivi, na si wengine ni Kasako team. Mali imezama kati. Samuel piga nzuri sana kule, lakini bado Anyanga anaonekana anaishi.
Wa kwanza, wa kwanza.
Jakasongo akampatia huku nahodha nambari 19 Gatuso Anyanga. Tunamuona Jakasongo. Jakasongo apiga ndefu, mali inashindwa kutembea, anapoteza mali. Germain cheza ndivyo sivyo, Mazambi amechezeka pale. Mwamuzi amesema kuwa ni mazambi ambayo siwezi kufumbia macho. Musa amechezea mazambi nambari 2 ule. Lopapi anakwenda piga free kick na tayari mpira umeshaanza. Samuel piga ndefu sana kule, lakini golikipa ametoka vizuri sana. Mbwembwe nyingi sana. Anaonesha kule Mama Zuu. Anazunguka Mama Zuu. Ukiangalia kwa haraka haraka sasa Mama Zuu anafariki. Lakini mbwembwe nyingi sana anaonyesha pale Kifaro Bubulo, golikipa namba 30. Amesimama. Kwa mbwembwe nyingi. Gatuso ameonyesha mbwembwe nyingi sana ati Gatuso kumradhi. Tarudia. Kifaro Bubulo ananipa raha sana baada ya kutachi mpira barabara na kuonesha mbwembwe zake pale, kuona kuwa lazima haweze kuwafurahisha mashabiki zake. Haya bana, mali inarudi kati. Hatari katika lango la Comedian. Mpira unapigwa juu kwa juu, haujatulia chini, unadhama nje na mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Kasako team. Mbosso ameshatoka nje, lakini mbwembwe zinasikia kwa mbali, anakuambia kesho lazima ushinde, lazima Alliance. Mbosso Khan. Lakini amegombolewa, alikuwa anaonyesha mpira wake mzuri sana. Mchezaji ambaye kaugusa mpira Kauoga mpira mchezaji yule German. Tayari mali imekwenda. Piga nzuri sana kumpatia nambari 6 huyu hapa Jakasongo. Jakasongo arusha vizuri. Ukifuata historia ya Jakasongo ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza vizuri sana kwenye timu yake hapo awali kabla hajawa mwigizaji. Lopapi Bashilamo baba mzazi bado anatetea jahazi sije kadhama. Anarudisha mali. Mpira unapandishwa. Madhambi yameonekana pale. Amechezewa madhambi mchezaji huyu hapa Jakasongo nambari 6, comedian huyu. Na free kick inaelekezwa katika timu ya Kasako na tayari imeshapigwa haraka haraka, mali wamepoteza. Hatari katika lango la comedian, mali imezama nje. Tunamwona Ishara anakuwa anaongea kama mwalimu. Anajidai kuwa yeye ni mwalimu mzuri, lakini wakati uwanjani tumeona dakika 25 zilikuwa nzito sana. Dakika 10 za mwanzoni tu Ishara akamtupa nje na mwalimu.
Hapo hamna mchezaji hapo.
Haya bwana, tulize tukati kule, mali inaendelea. Hatari. Piga pesa nzuri sana. Mali imezama nje. Imekuwa ni goal kick timu ya Comedian ambao wanaongoza kwa bao moja. Wanakumbua zaidi. Nani? Nani?
Monas.
Monasi.
Yeah.
Namba
Namba ngapi? Waliobika. Amino waliobika.
Mali inapigwa ndefu sana kule. Hatari katika lango la Comedian, lakini yupo vizuri. Anaonyesha bombo nyingi sana Kifaru Mbulo Mama Zoo. Jamani Sombe alala, leo amelala na mpira. Mama Zoo, mbwembwe zipo. Piga vizuri. Bado mali naishi. Jakasongo kaurusha namba 3 huyu hapa Benoit. Piga ndefu sana kule. Hatari katika lango la Kasako team. Kifaru anakwenda. Tayari mwalimu ameshafika, baba mzazi. Kifaru amechezana madhambi. Kifaru Gatuso Anyanga huyu.
Sakadi, utakuwa muona usakadi.
Mabadiliko yanaonekana tena upande wa Kasako team. Anakwenda nje nani? Anakwenda nje Roy. Roy Kana anakwenda nje. Anaingia nambari 8 Monas. Monas anaingia ndani. Wanakuja kumwakilisha kwenye mchezo huu hapa. Kuja kumalizia. Kadi ya njano imetoka. Anapigwa na Oza. Gatuso Anyanga. Ni kadi ya kwanza ya mchezo. Amepigwa na Oza Gatuso Anyanga. Hatari sana katika lango la Comedian, lakini bado yupo Anyanga baba mzazi, baba yake ya Gatuso. Anaonyesha kiwango kama ni mzee, lakini tayari mazambi yanaonekana. Nyuma huko kocha ngapi? Ni free kick. Ni free kick kwa faida ya timu ya Kasako team. Naona Nana alipaa kwenye mpira. Nambari haijakaa vizuri, haijaonekana vizuri. German. Ni Mjerumani amepandisha nzuri sana kule kati kumtafuta nani kule. Lakini Anyanga baba mzazi yuko kule, ametikisa vizuri mali. Na Gatuso Anyanga mtoto amechukua mali. Atamba na Lopapi. Gatuso na Lopapi tayari kule. Anampeleka mbio Lopapi, amempita. Lopapi ameonekana kuwa hatari katika lango la Kasako team. Jamari mzee wa magoli, mzee wa kupakiza, lakini ametoa pesi nzuri, lakini inakuwa haina madhara. Inakuwa ni pesi ambayo inakuwa haina hesabu nzuri inavyotakiwa, na inakuwa moja kwa moja ni mpira wa faida kwa timu ya Kasako team. Mali inaendelea. Piga vizuri sana kisigino pale, lakini mali inakataa kupita kwa baba mzazi Anyanga. Mshike mshike bado anaonekana kule. Samuel Samuel piga kule. Germain amecheza mazambi. Mwamuzi anasema kuwa moja kwa moja ni free kick kwa faida ya timu ya
Sima kameramani
Kasako team. Naona Lopa pia anajipanga kwenye mpira Naoza baada ya kumkomboa Naoza baba wa kitambi, naweza nikasema hivyo, au ukipenda umuite Kibonge, au ukipenda umuite Kibonge Mayele.
Kibondo ni kuwepo kwenda nisharudi.
Liverpool, yote majina yake. Shabiki sugu wa Yanga, yote majina yake. Lakini dakika 5 za moto zilimtoa pofu mpaka mwamuzi akasema kuwa huyu bwana akiendelea atakuja kutufia uwanjani, mbadilishe, akaenda nje. Hatari katika lango la Comedian, lakini ametoka vizuri.
Watu afu ndo nije huko nizitengenezee huko.
Kifaru Mbula ameutachi vizuri mali. Yeah, mpira ukaonekana kuwa hauna madhara inavyotakiwa kwenda mbele, lakini bado kwenye box lake inaonekana mshike mshike.
Kuna kazi kama hivi natakiwa
Mali inakwenda mbali sana kivile. Mali imezama nje, imekuwa ni goal kick.
Raston amjentendea haki mkuniletea mamvuli.
Tayari namba 15 ameshaingia. Amemgomboa nani huyu?
Amkuniletea mamvuli.
Atakuwa nani?
Hapo ndo mnaonesha ubaguzi hapo.
Katuso kacheza vizuri. Mali amepoteza. Amechukua Dorei. Dorei yupo nambari 15. Toa pesa nzuri sana kwa Jamari. Goal! Mali imezama nje.
Nipo njiani nakuja.
Mali imezama nje.
Yuko njiani.
Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Comedian.
Tunatikisa labo.
Mpira umezama atuoni. Gatuso Wanyanga alionekana amepata majeruhi, ametoka nje nahodha baada ya kucheza mazambi. Nahodha ambaye anacheza vizuri sana anakuja kuomba kuingizwa, anaruhusiwa, lakini kwa watu wanalalamika. Amerudisha free kick, pigwa free kick nzuri kule, hatari kule,
Toa nyashi hapo.
cheza kichwa vizuri, tuliza vizuri. Alex amecheza nao, lakini mali imezama nje na kuwa ina madhara makubwa, inakuwa ni goal kick, mpira wa kutengwa na kuanza nyuma.
Naanza kunani mwenyewe. Toa nyashi hapo umuoni? Nani? Yaani wewe kuoa akili yako tena inakuwa iko hii. Akili iko autofocus hivi.
Bado mpira unaishi. Germain toa pasi nzuri sana kule na mali imefika kwa mtaalamu, mtuliza vizuri kumpatia namba 6 Samuel amepoteza mali. Hatari katika lango la Kasako team. Nambari 10 huyo anajituma vizuri sana James. James karudisha nyuma. Piga ndefu sana kumtafuta Gatuso, lakini nambari 4 kwa vizuri kwa makini. Hajaruhusu kupitisha mali yote ile. Mazame amechezeka pale. Lopapi Bashilamu amekwenda chini, le captain baba mzazi. Mali inazidi kwenda. Faida kwa timu ya Kasako team. Cheza vizuri comedian, piga chenga, baba mzazi amekubali. Benoit. Manyojo mengi sana baba, amerudisha nyuma. Lakini tayari unasa amefika. Ndivyo sivyo, cheza haraka haraka pale. Mwamuzi anasema eti tulize. Makocha wanalalamika, wanasema kuwa mwamuzi anawanyongea. Wote wawili wanakuwa walimu wanafundisha mwanafunzi mmoja. Musa piga ndani, Musa piga mbele. Lawama nyingi zinaanza kwa Musa. Nikimwona Kuraston Floji pamoja na Zedon akiangalia jinsi gani ya kufanya.
Kasako Media imekuwa na walimu wawili.
Zedon haelewi shida ni nini. Mahesabu yanakuwa mengi sana lakini wanashindwa kutoa msumari mmoja wa moto ambao uliwasababu.
Kasako Media imekuwa na walimu wawili.
Zedon anakuwa analalamika huku bado Huku Spy hesabu zikiwa nyingi za mashambulizi. Spy akiwa na walimu zaidi ya 5. Unaona, lakini namuona uangalie nani ambaye atafanya sabu. Anakwenda nambari 4 nje na anakwenda namba 5. Oya, oya. Wewe jina nani?
Wameingia hao.
Jina. Jina.
Ni kituko hiki.
Jina.
Mchezaji aliingia bana, hata jina hajui bana, mtanuia radhi. Hatari katika lango la Gatuso, amecheza ndivyo sivyo. Mali imekataa kutembea. Gatuso ameshachoka. Mali imezama nje.
Refa. Bana, hii hapa ni rusha. Wetu declare sina ni wa.
Mshike mshike unaonekana uwanjani.
Yani ina declare.
Lopapi. Lopapi karudisha kati huko kumpatia nambari 18 huyu hapa. Samuel. Samuel kapoteza mali. Flex One tunamuona anazunguka zunguka mapela tu uwanjani lakini haoneshi kitu cha maana. Toka ingilie. Sijui sababu ya mwalimu ilifanya nini.
Nakuwa 7 hichi. 12. 12.
Watu wanakuwa timu nzima inagomboleshwa. Nikiangalia pa Kasako timu wamegomboa zaidi ya mtu 8 hivi sasa. Mtu 8? 1 2 mtu 9. Timu nzima inakwenda nje. We. Hii leo kali. Haya bana, sitaongea sana. Lugha za Kibantu hizi ukiongea sana utakuja ongea matusi. Haya bana. Muulize anaitwa nani yule?
Mona boshanga. Mona boshanga. Ule no molola boshanga tusongea. Molola boshanga.
Mabadiliko.
Sogea.
Deleguma.
Molola boshanga.
Gole Dole Gumba anaingia. Dole Gumba anaingia, anatoka
Nakwambia Kasako amepigwa moja.
Saidi. Saidi anakwenda nje, Dole Gumba anaingia uwanjani
Ona bere.
kuja kumalizia dakika za jioni.
Ngapi ndo nini?
Wanataka anaingia na mambo nyingi sana Dole Gumba, spidi nyingi sana. Lakini ukiangalia rekodi zake za zaidi ya kuacha comedian, yeye ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza timu yake vizuri. Pako Dole Gumba, bila kumsahau Jakasongo, wote wachezaji ambao wana historia nzuri na wanacheza kwenye ligi ambazo zinakuwa daraja ya pili na wanakuwa wanacheza mpira mzuri zaidi. Zaidi sana ukiangalia Kasako team ni watu ambao wanakuwa, hata ukiangalia Gatuso ndiye mchezaji pia, Anyanga naye baba mzazi naye ni mchezaji. Lakini kwenye upande wa timu ya Kasako naweza nikasema Lopapinyo ni mtu ambaye anakuwa mchezaji ambaye anajulikana, tegemewa. Hatari katika lango la Kasako team. Alex amepangua mali nzuri sana.
Mechi
Dakika 4 za nyongezo ili mechi iweze kukatika, mechi iweze kuleta kilio kwa watu, mechi iweze kuleta majonzi na furaha kwa timu pinzani.
Sasa kule unaenda ndoko hela. Uko naenda.
Waliotangulia na bao moja akilishikilia vizuri itakuwa ni kicheko, lakini wakileta uzembe, hatari katika lango la Kasako team.
Yaani unaruka mkojo utaniambia.
Gatuso amegonga nje, mpira umekuwa ni goal kick.
Inazidi most public hela.
Mpira imekuwa ni goal kick, imetoka nje.
Ile nu kamera iko ashike tofauti.
Gatuso ni mtu ambaye anaonekana ameshachoka sana, lakini mabadiliko, nani anatoka nje tena?
Kamera iko ashuti maliengi.
Na ile za kwanza kuwa na hela jende mai.
Dorea ametoka nje. Dorea anatoka nje.
Kamera iko ashuti.
Dorei ni comedian pia ni mwimbaji wa muziki ambaye alifanya vizuri sana, rapa mkubwa hapa nyumbani. Ukizungumzia marapa hapa nyumbani hauwezi kukosa kumzungumzia Dorei. Ona mbwembwe anaonyesha Dorei uwanjani. Mbwembwe ameonyesha Dorei baada ya kone. Makomediani wanazidi kuleta burudani kwenye uwanja wa ele tatu, uwanja wa Baba Juma. Raha zinazidi kuwa nyingi sana kwenye uwanja wa Baba Juma. Eh bana, Dorei anakumbushia mwenzake bado anaigiza. Anakwambia zidi ya urapa, mimi pia ni comedian mzuri sana. Dorei. Haya bana, turudi kwenye mechi yetu. Anyanga. Anyanga aruhusu mpira kuweza kupita.
Mubebe mbebe.
Unasikika huku.
Namba 19 bwana.
Anachukua Gatuso kapiga cheka kule, amekwenda chini. Mali mezani, bado mali inachezeka.
Yaani mpaka mashuhuda mwa mwingi.
Jakasongo kapiga mbele sana kumtafuta nambari 20. Upiga ndefu sana kule nambari 10 James. Mtoto yule bwana la magoli. Ni offside.
Washongeza dakika 4.
Mabadiliko. Namuona Madiba Pro anataka kuingia.
Wanaongeza dakika 4 ni hapo.
Lakini anaingia nambari 19. Huyu hapa ni mtu wa 12 zaidi ya kikosi ambacho tunatarajia kuona ndani ya uwanja. Wamegomboa watu 12, wameingia dhidi ya watu 11 waliotangulia. Kasako timu wanaongoza na mbwembwe zao kuwa nyingi. Lakini tunamuona Madiba Pro anajipanga bila kumsahau na
Lino yo lie mo. Mo
Bwashe na anaingia. Bwashe anaingia na Madiba wanatambulisha mchezoni. Baada ya dakika 4 za nyongezo wanakwenda kumalizia dakika za lala salama. Bana, mimi ni J4G Juma Rujo nikiwa Kasako, bila kusahau Moz Public, wote wanafanya vizuri. Bana, mechi bado inaendelea. Tunamwona Lopa pia ametoa pesi nzuri sana kumpatia namba 8. Mali imezama nje. Tayari ameshaanza mambo zake. Mbosokani mwemwe zimeanza kule. Kasako hawana bahati. Huku kocha Spy akimtishia Zedoni, kocha wa Kasako team. Lakini tu anasema tuendelee. Mpira bado unaishi. Dole Gumba anaonekana kuwa na hofu kama mali imeshazama nje, lakini anamwambia endelea na mali. Mpira upo. Ishara ni mchezaji ambaye alicheza vizuri kipindi cha kwanza, aliingia dakika 10 za mwanzo, lakini alitoka anashika mipira mitatu na yote anaharibu. Mwalimu akaona bora mtupe nje. Ishara update kutoka Kasako Media. Alifanya vizuri kipindi chake. Haya bana. Lopapi piga kisigino kizuri sana kule. Kimekubali baba mzazi. Lopapi Bashiramo piga ndefu sana kule. Tafuta nambari 7. Side Pro hajagombolewa. Kuna watu ambao wanaingia wanatoka, lakini Side Pro nambari 7 bado yupo. Anaonekana story yake ni nzuri ya mpira. Haya bana. Faida kwa timu ya Kasako, wanayo mali. Piga vizuri Side Pro. Piga tako chini. Baba mzima Anyanga hataki mali ipite. Dole Gumba anaonekana anatumia nguvu nyingi sana kuliko akili. Offside tayari. Wafaransa wanasema kuwa ni hors de retour pour ce moment.
Patie pena. Bwazi nunua mayai una hela.
Tunamwona nyuma Anyanga mzazi. Ningesema Anyanga mzazi maana ni babake Agatuso Anyanga nambari 9 nahodha.
Bara shatengenezesha kia
Cheza vizuri kule. Mazame amechezeka pale, mwamuzi anasema kuwa ni mazame, siwezi kufumbia macho.
Wewe unaniona nina hela. Wazi kwa si wallet.
Ikabidi pale ikaanza haraka haraka. Cheza ndivyo sivyo.
Hela za falaka kila
Nambari 8 ameingia mpaka anataka kutoka, sijaona anashika mpira.
mlikuwa mna shoot
Mchezaji huyu hapa Madiba Dibala, baba mzazi, toa piga ndefu sana kule, lakini wa kwanza kufika inakuwa ni Gatuso Anyanga, mtoto anacheza kweli, mali ile inatembea, anaangalia mpira, anazunguka, anacheza na nani, piga ndefu sana kule kumtafuta Madiba.
nyingine ya flower.
Madiba anachukua mali, amepoteza mali Madiba. Anzu na mali, Anzu na mali, piga ndefu sana kule, hatari kule, lakini Anyanga baba yupo anatuliza. Anzu kajaribu mwili, lakini imekuwa ni nzito sana kwa Dunia. Dunia inaonekana na historia nzuri kwenye mpira, kwa sababu ukiangalia mpira ambao wanaocheza ni mpira ambao una utulivu mkubwa. Hawa ni watu ambao walisajiliwa. Tunasubiri tuweze kuona mali inaendelea, piga ndefu sana. Mechi imekwisha, dakika 50 za mechi zimekwisha, dakika 4 za ziada zimekwisha. Unawaona Comedian wanashabikia na mambo nyingi sana. Dorei mpaka anavua nguo. Spy anakwenda kumulizia. Spy anakwenda kupatia mkono 4G. Makomediani huku ni kicheko na furaha. Bwana tayari comedian ametoka ushindi wa bao moja dhidi ya Kasako team. Mimi ni J4G Juma Ramadhani, aidha Juma Rujo kutoka Sadi TV. Hii hapa ni Kasako Media, bila kusahau Moz Public TV. Asante kwa muda wako. Kifaru Mabulo yuko juu juu, goalkeeper bora ambaye hakuruhusu hata bao kuingia kwenye lango lake. Goalkeeper ambaye alitenda vizuri uwanjani, comedian wamemchagua. Asante sana kwa muda wako. Tukutane muda mwingine, chao. Nilikuwa na Robert, mimi ni J4G Kasako Media. Chao.
Kombe letu tunataka, kombe letu tunataka, kombe letu, kombe laka, kombe letu wewe tunataka, kombe letu tunataka, kombe letu tunataka, tunataka, tunataka kombe letu.
Bana, hii hapa ilikuwa ni mechi kubwa sana, mechi ya urafiki kama ulivyoona. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho.